Kitengo cha uhasibu katika kampuni ya Ramani Investment ambayo nafanya kazi kwa sasa. Kiuzoefu wangu wa michezo, sasa hivi ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa chama cha mpira wa miguu Manispaa ya Morogoro MMFA. Pia namiliki chama changu cha ushirika ambacho kina academy ya timu ya watoto chini ya umri wa miaka 15 na kuendelea, ambao pia timu yangu inashiriki ligi daraja la 4 ngazi ya mkoa. Changamoto ambayo imenifanya niingie kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ujumbe wa bodi ya wakurugenzi, kwanza ni mapenzi yangu na timu yangu ya Simba Sports Club. Kingine, changamoto ambazo zinawakabili wanachama wenzangu, kwa sababu mimi ni mmoja ya mwanachama ambao nazunguka na wanachama wenzangu sehemu zote za Tanzania katika kuifuatilia Simba. Nimegundua vitu vingi sana katika ukaribu wangu na wanachama. Kikubwa ambacho nitaenda kufanyia kazi kwa haraka ni mawasiliano. Kumekuwa na mawasiliano hafifu sana mara baada ya viongozi wetu kuchaguliwa, wanachama wanaachwa mbali sana. Sasa naenda kukaa karibu na wanachama wenzangu kwa sababu najua kero zao. Na kazi yangu ya kwanza nitakayoifanya ni kuhakikisha nawaunganisha matawi yote, wanachama na mashabiki wanakuwa kitu kimoja, ili tuweze kusimamia mipango ya Simba Sports Club. Na hii itanisaidia kwa sababu nitawarahisishia kazi viongozi wangu katika kutekeleza mipango ya Simba Sports Club. Naamini mkinichagua sitawaangusha. Naombeni kura zenu ndugu wa Tanzania. Mimi mwanachama mwenzenu ambaye ni muhanga wa changamoto zote zinazowakabili wanachama, ili tarehe 4 msikosee, chagua Abdalla Rashid Migomba. Usikosee, Abdalla Rashid Migomba, mjumbe bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club. Simba oye!
Simba. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutufikisha hapa. Kwa majina naitwa Jasmini Badal Sudi, ni mke wa Victor Costa. Nimezaliwa Shinyanga, nimesoma katika shule ya msingi Town School, kisha nikajiunga na shule ya Bwangija Sekondari, baadaye nikaenda Sumve. Katika kipindi nasoma nimeshiriki michezo ya UMISHUMTA kuanzia darasa la 4, nikashiriki michezo ya UMISETA. Vipindi vyote vya miaka 4 nimecheza UMISETA kuanzia ngazi ya shule mpaka kitaifa. Mimi nimecheza UMISETA na katibu wa TFF hapa Wilfred Kidao nikiwa kanda ya Magharibi. Kwa hiyo kwenye upande wa michezo niko vizuri, ni mwanafamilia wa michezo na mume wangu ni mchezaji, kwa hiyo nimo ndani ya familia ya michezo. Baada ya kumaliza shule nimejiunga Simba mwaka 2003 nikiwa kama katibu muktasari wakati wa uongozi wa Ayubu Chamshama, katibu akiwa Kasim Dewji na Hassan Hasano akiwa katibu msaidizi. Nimekuwa katibu muktasari kuanzia 2011 mpaka 2010, kuanzia 2003 mpaka 2011 wakati wa Rage nikapumzika. Kisha nikaja 2014 kuomba ridhaa ya wanachama. Wanachama walinichagua kwa kura nyingi. Nimefanya kazi kama mjumbe wa kamati ya utendaji kwa muda wote kwa heshima kubwa. Nimesimamia timu ya wanawake ya Simba Queens nikiwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Soka la wanawake ambalo lilikuwa hakuna budget, nimepambana kama mwanamke kuhakikisha Simba Queens inaingizwa kwenye budget nikiwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Namshukuru sana mwekezaji, ametambua uwepo wa mwanamke. Namwombea Mwenyezi Mungu amweke miaka mingi, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba Queens ipo na budget ya klabu. Ndio maana ndugu zangu wanachama, mnaona siku ya Simba Day tumetangaza kikosi kikubwa na kikosi kipana. Hiyo yote ni juhudi ya mwekezaji. Namshukuru sana mwekezaji. Nikiwa mjumbe wa kamati ya utendaji nimeingia kwenye historia kubwa. Kiukweli wanachama wa Simba tumeingia kwenye historia kubwa kwa kufanya mabadiliko.
Nami kama Jasmine nikiwa mjumbe wa kamati ya utendaji nimeshiriki kikamilifu kuhakikisha hili zoezi limefika 75%. Kwa hivyo basi, nimekuja hapa kuomba ridhaa mnichague ili nikaingie kwenye bodi ya ukurugenzi nikaweze kutetea maslahi mapana ya wanachama, maslahi mapana ya Simba, maslahi mapana ya wachezaji. Nimejipima, nina uwezo, naomba kura zenu za ndio kwa Jasmine kwa sababu ni mzoefu ndani ya Simba. Naomba kura zenu za ndio kwa Jasmine ili nikaweze kushirikiana na viongozi mtakaowachagua tuweze kuipeleka Simba mbele kimataifa. Asanteni sana, naombeni kura zenu za ndio.
Simba, nataka nitoe ufafanuzi. Jana niliulizwa ili tumbo mbona linakuwa kubwa. Sasa nisije nikaingia Simba akasema oh, amekula ameiba. Ah, mimi ni mwadilifu. Hii ni sababu, hii si yangu nzuri. Tangu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameingia madarakani, mambo yangu ni super. Mama Sefu yuko vizuri, sina sababu ya kukonda. Mimi si msomi, nataka mjue, mimi sio msomi, mimi ni mwanazuoni. Kuna tofauti ya msomi na mwanazuoni, na wapa mtihani mkatafute. Mwanazuoni ni zaidi ya msomi. Ndio Mwina Mohamed Seif Kaduguda. Mimi sio msomi, mimi ni mwanazuoni. Sasa nina mambo mengi niliyosomea mpira. Sasa nitataja vichache tu, kwa sababu nikija na vyeti vyangu hapa lazima nije na guta, siwezi kuvibeba. Na shahada ya ushirikiano wa kimataifa na utawala wa umma kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nina stashahada ya mpira wa miguu kutoka Chuo Kikuu cha Budapest, Hungary, katikati ya Ulaya. Nina cheti cha utawala wa michezo kutoka Kamati ya Olimpiki ya Dunia. Nimepewa na mtu anayehisiwa ameongoza Olympic kuliko binadamu yote duniani, Juan Antonio Samaranch. Nina leseni C ya shirikisho la soka la Afrika. Ninaruhusiwa kukaa kwenye benchi. Sasa hivi huwezi kukaa kwenye benchi kama huna cheti cha UEFA au cha shirikisho la soka Afrika. Mimi ni gwiji wa mpira. Sasa hivi mimi ni mwanafunzi wa shahada ya sheria ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nataka kwenda kuwafunga wanaochezea mali za Simba. Sasa nitafanya jambo moja. Mimi sifanyi mambo mengi Simba Sports Club. Na kwenda kucheza mpira. Nitakapoingia kikao cha kwanza cha bodi, nitaingia na mkakati nimeandika. Mimi ni mtaalamu mwenyewe, siendi kuandikisha kwa mtu. Utakuwa na vision, manake mkakati mkuu endelevu wa kuitoa Simba kwenye ukongwe kuwa timu kongwe kuipeleka kuwa timu kubwa. Simba na Yanga, kwa taarifa zenu wa Tanzania, sio timu kubwa, hazina vigezo vya kuwa timu kubwa, ni timu kongwe, zina miaka mingi. Tuitoe Simba kuendeshwa kwa mazoea kwenda kuendeshwa kisayansi. Huo ni mkakati. Nitakuwa na mission. Mission zinaanza kuwa nyingi, lakini katika mission ya kwanza, kwenye muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Muda mfupi tutaimarisha kikosi cha Simba. Ni lazima tucheze mpira ndipo biashara ya Mo iwe nzuri. Bila mpira hakuna biashara itakayofanikiwa. Kwa hiyo tutaimarisha kikosi, tusajili wachezaji bora kama vile Chama.